Mimi vile vile niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango ambayo itahakikisha kila mwananchi bila ya kujali yako na kazi ama hana kazi anapata matibabu na serikali ya Kenya iweze kusimamia. Hiyo program ya Universal Health Coverage, hiyo program ya Taifa Care, hiyo program ya SHA ambayo sasa kila mwananchi tumesema waweze kusajiliwa. Hapo nyuma ile program ya NHIF ilikuwa ni lazima uwe na kazi ama uwe na uwezo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Elgeyo Marakwet, wale watu wenye uwezo na kazi peke yao ndio wanapata kuwa wagonjwa? Si kila mtu anakuwa mgonjwa, hata yule ambaye hana. Ndio tukasema lazima tuwe na mpango mpya ambayo itahakikisha yule ako na kazi, yule hana kazi, yule ako na uwezo, hata yule hana uwezo, vile vile wanasajiliwa kwa mpango ya bima ambayo itahakikisha kwamba mwananchi, kila mwananchi anaweza kwenda hospitali atibiwe na asiambiwe ya kwamba auze shamba yake ama auze ploti yake ama auze ng'ombe yake ati aende alipe mambo ya bili ya stima. Hiyo mambo ya bili ya stima ilipwe na bima ambayo inasimamiwa na serikali ya Kenya. Tunaelewana? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Hiyo mpango saa hizi Wakenya milioni 17,400,000 wamejisajili kwa mpango ya SHA ya Taifa Care. Na mimi najua ya kwamba hapa Elgeyo Marakwet County mimi nawapongeza kwa sababu tayari nyinyi mko namba 3 kwa Kenya mzima kwa kujisajili katika maneno ya Taifa Care. Tuko pamoja? Mimi naongea na nyinyi. Nyinyi mmejisajili ama mnaniongelesha tu hapa bure? Mmejisajili? Hebu ni wale watu wamejisajili. Hey! Yaani mko na mpango kiasi hiyo? Mimi nataka niwahakikishie. Sawa sawa. Tutahakikisha ya kwamba kila mwananchi, na mimi nawashukuru sana Wakenya, mbali na watu ambao wamekuwa wakitushutumu ati oh Taifa Care, oh sijui nini. Sasa kuna ushahidi wa kutosha kuhakikisha ya kwamba hii Taifa Care inaweza kushughulika na mambo ya matibabu ya wananchi wote wa taifa la Kenya bila ya kujali uwezo ama bila ya kujali wako na ajira ama hawana ajira.